Sasa ni nini kinachosababisha watu warudi nyuma kama alishawahi kuanzisha kitu kukifanya na kikarudi nyuma ili aweze kupata nguvu kupitia kwako?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwanza niseme kwamba ni usubutu. Kila kitu ni usubutu. Vijana tunapoanza safari hata ya Yesu Kristo Masia mwenyewe ilikuwa nzuri sana wakati anaianza. Kuna wimbo mmoja aliimba Bahati Bukuku kama sikosea, anakuambia unapoianza safari watakupa moyo, unapoonesha mafanikio wataibua vikwazo. Kwa hiyo always unapoianza safari, kwa sababu unakuwa chini, watu wanakutia moyo, bwana wewe pambana, utafanikiwa. Lakini yanapoanza mafanikio, mafanikio yanakuja na vitu vingi sana. Moja ya vitu ambavyo mafanikio yanakuja navyo, kwanza mafanikio yanakuja na dharau. Hekima inapotea, busara zinaanza kushuka usipoweza kujikontrol na kumkabidhi Mungu kazi zako zote. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mimi kwa kweli namuomba sana Mungu, naomba hekima kwa Mungu, naomba kibali kwa Mungu, ili kibali kile kile ambacho nilimuomba Mungu wakati naanza kuwe na consistency ya kusonga mbele zaidi. Lakini pia kutokubadilika, moja ya kitu ambacho kinatuangusha sana vijana kwenye mambo yetu mengi ni kutokubadilika. Mimi MC Paroko ni yule yule juzi, jana na leo.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.